Wao jana wamecheza na Mgumu, Yanga wamecheza na Kibonde, basi wape hongera yao.
Maneno yao wanasema.
Ujue maneno sio tuyashangai, na binadamu wengi wameumbiwa maneno. Sisi tunachoangalia, tumebakia na CRDB, tumebakia na ligi kuu. Tunapambana, tunajipanga kusudi turudishe heshima yetu. Kwa sababu hivyo vikombe vyote vipo kwetu sisi, inabidi tuvitetee vibaki tena kwetu. Na
Vipo kwenu?
vyote sisi tulichukua, si mwaka jana tulichukua vyote. Sawa. Na mwaka huu dhamira yetu, nia yetu, tuchukue tena vikombe vyote na vitachukuliwa.
Unajiamini vipi sasa kuchukua vikombe vyote?
Hakuna kwenda kutuzuia kuchukua vikombe vile.
Uone kama ubaya ubwela sasa hivi umekolea?
Kwa wengine, wewe ukisema ubaya ubwela, wewe ubaya ubwela mimi nishamweka mara mbili tayari. Sasa unaniambia ubaya ubwela huo utaongelewa kwa wengine, akija kwa Yanga anakaa. Na bahati mzuri haya maneno yataisha sio muda mrefu, kwa sababu mwezi wa tatu sisi tunakutana nao.
Sasa hivi?
Sasa utasikia kama utakuwa ubaya ubwela. Nadhani tokea ilivyopangwa ile mechi mpaka leo akili zao bado hazijatulia. Tokea ilivyopangwa ile mechi kuwa na Yanga wanakutana mwezi wa tatu, mpaka leo akili zao bado hazijatulia.
Wanafikiria nini?
Tayari washapagawa. Na sisi hapa tunaenda kuongeza dozi.
Unataka kusema unaihofia Busachia?
Nakwambia sisi tunaenda kuongeza dozi. Sisi tupo tayari tufungwe na madereva bodaboda, lakini sio Simba.
Kwa nini sasa?
Nakwambia sisi tupo tayari tufungwe na madereva bodaboda, sio Simba.
Changanye.
Password zao sisi tunazo.
Unaangalia hapa saidi zao.
Password zao sisi tunazo, tunajua tu tunaenda kuwafungaje. Tunaenda sisi ujue tunaenda kuweka rekodi zetu, ambaye hata Hersi akiacha hakuna mtu anaenda kuvunja rekodi hizo. Tunataka tumpige baki tubaki mara 10. Tunataka tumpige baki tubaki mara 10. Mara 4 tayari. Tunaenda kupiga tena mwezi wa tatu mara ya 5. Itakuwa bado 5. Wapo uhai. Kama Mwenyezi Mungu atanijalia uhai na wewe utajaliwa uhai, utakuja kuniambia hii swali nilikwambia.
Kwa kikosi hiki.
Mimi hapa Yanga na Simba, hata mimi niitwe nivae jezi ya Yanga tunaenda kuwafunga Simba.
Hiyo inamaanisha kwamba Simba ni kibonde ama vipi?
Nakwambia kwa Simba, hata mimi nivae jezi ya Yanga niingie uwanjani mimi tunawafunga Simba.
Huwa kina Ateba wakutishi wewe.
Kwani hawakuwepo?
Walikuwa hawajawaka.
Hao wote wapo, mimi nishapiga.
Walikuwa hawajawaka.
Ongea watu wengine. Hao wote mimi nishapiga wapo. Si ushaelewa? Hao wote mimi nishapiga. Si ushaelewa?
Walikuwa hawajachangamka bado.
Nilipiga mara ya kwanza wakasema wanaenda kusajili Fuadi, akaja Ateba, nikaja nikapiga mara mbili. Si ushaelewa? Sasa utaniambia mchezaji gani kaja Yanga hajawafunga? Kwa hiyo sisi tunawajua tunawafungaje na muda gani tuwafunge. Na muda huu tuwafunge goli ngapi? Tunajua sisi kwa sababu tuliwapiga 5, tukaja tukawapiga 2, tukaja tukawapiga goli moja, wakasema timu yao tayari ipo mzuri, tunakaa sawa, tukaja tukawapiga moja lingine. Mji ukatulia kimya.
Hiyo inamaanisha akili zao
Na ndio maana unaona furaha wao sasa hivi wataongelea Yanga akatolewa klabu bingwa, sio tumeifunga Yanga. Ndio kuna utofauti kati ya shabiki wa Simba na Yanga. Shabiki wa Yanga atakwambia mimi naifunga Simba, ila shabiki wa Simba atakwambia Yanga katolewa klabu bingwa.
na wanafurahi kweli nyewe kutolewa.
Ndio kuna utofauti sasa kati ya mashabiki. Wewe angalia hata katika kusikiliza kwako, wewe angalia kuna utofauti. Kuna mtu kushangilia mtu kutolewa robo finali, kuna mtu anashangilia sawa yeye kufungwa. Sasa wewe utamuona mwenye furaha nani kati ya watu hao wawili?
Ndio kumeza hiyo.
Si ushaelewa? Sio ngumu kumeza, nimekuambia wewe fanya tathmini utakuja kuona au uoni.
Naona.
Na shabiki wa Yanga anaizomea Simba anapoifunga.
Hiyo.
Shabiki wa Simba anaizomea Yanga itapofungwa na mtu mwingine, sio yeye kumfunga. Yanga akimfunga Simba anapika supu. Yanga akifungwa na Tabora, sawa, Simba yeye anakunywa asali. Ndio kuna tofauti kati ya Simba na Yanga. Si ushaelewa?
Rudia tena.
Yanga akimfunga Simba, si ushaelewa? Yanga anakunywa supu ya mnyama. Maana mnyama kashauawa anakunywa supu.
Kunywa supu.
Ila Tabora akiifunga Yanga, Simba anakula asali. Ndio kuna tofauti ya mashabiki na kuna utofauti ya hawa wasemaji wetu. Kuna mwenye akili timamu na asiokuwa na akili timamu. Ila wewe ndio utachambua nani mwenye akili timamu na nani hana akili timamu.
Changanya.
Bahati mzuri ninachofurahi angalau unatishwa tishwa.
Unatishwa na kina nani?
Nasema bahati nzuri angalau natishwa tishwa, lakini ninavyovisema wanavisikiliza na wanavitendea kazi. Niliongea hapa kuwa mashabiki wa Simba wanadhulumiwa kuchangishwa. Unakumbuka?
Kumbuka.
Baada ya kuongea mpaka leo mchango upo. Kwa hiyo nashukuru wanaelewa kuwa watu wapo wanajua kuwa mashabiki wa mpira wanaibiwa.
Sasa naniliu Simba anaenda kucheza mchezo wake hapo mbeleni dhidi ya Kagera. Dhidi ya Tabora ambaye nyinyi mlicheza naye na mkalishwa asali. Mchezo utakuwa design gani?
Huo mchezo wa Simba na Tabora utakuwa kati ya mashabiki wa Simba na Tabora.
Wanasema wanaenda kuwafundisha.
Mimi nitauzungumzia mechi Yanga dhidi ya Kagera. Utachezwa uwanja wa KMC Complex. Tunawaomba mashabiki wa Yanga, si hatuwataki mashabiki wa chambuzi. Si hatuwataki mashabiki wa kulalamika. Sawa, hatutaki mashabiki wa kulialia. Sisi tunawataka mashabiki wa kuja uwanja wa KMC kuiangalia timu yao. Unavyokuja uwanja wa KMC maana yake umeichangia timu yako. Unavyopiga kelele, wewe uichangie timu yako na watoa wachezaji kwenye njia.
Wanasema kwamba mkae kwa kujifunza, kwa maana wao wanaenda kuutungua mzinga wa nyuki. Nyie mlishindwa.
Wewe kusema kujifunza kati yetu sisi na Simba, inabidi Simba wajifunze kwetu sisi, sio sisi tujifunze kwao. Kwa sababu mimi nakugea vigezo. Hakuna duniani historia ya kufika robo finali. Unakubali?
Bye.
Duniani hakuna historia ya kufika robo finali. Duniani watu wanazungumziwa mpaka sasa unasikia anazungumziwa, sawa, Waholanzi ndio timu iliyocheza finali mara nyingi. Nitajie duniani kuna timu gani imeongelewa imecheza robo finali mara nyingi? Hii ni Tanzania peke yake.
Niambie wewe.
Yaani ni Tanzania peke yake na watu wenye vichwa vigumu vya kukosa kuelewa. Duniani hakuna historia ya kufika robo finali mara nyingi. Kwa hiyo ninachokuambia, si hatuwezi kujifunza kwao, ila wao waje kujifunza kwetu sisi tulifikaje finali kombe la shirikisho. Na naona tuliwagea elimu kidogo wameipata. Elimu tuliwagea wameipata ipo sehemu moja.
Sehemu gani?
Yanga anavyoenda kucheza finali alicheza hatua makundi, aliongoza kundi kwa pointi 13. Na wao ndio wamekuja kuiga sasa hivi. Ndio wanaopigia kelele, kumbe Yanga kashafanya nyuma. Kwa hiyo wao wanachofanya marudio.
Marudio.
Marudio tu. Yanga anaenda kucheza finali, sawa, alikuwa mtu wa tatu, mtu wa kwanza anaongoza kundi akiwa na pointi 13. Sawa. Kwa hiyo wao wanafanya marudio.
Kwa kusema kila wanachokifanya nyinyi mshafanya.
Marudio hakuna atachokifanya, labda wakifanya sio marudio kubeba kombe tu hapa. Lakini chini ya hapo shirikisho kila kitu wanachokifanya marudio ya Yanga Afrika.
Kwa akichukua kombe la shirikisho akileta
Ndio labda ndio watakuwa wamefanya wao, lakini kila wanachokifanya marudio Yanga kashapita humo.
na wameamua ataleta.
Umeelewa? Wakileta njoo nitakugea zawadi. Sio wakileta tu. Kama watafika finali mimi nakugea 50,000.
Hiyo inamaanisha nini hiyo?
Na kurudia tena, kama watafika finali. Wewe fikiri shirikisho kufika finali masiala. Sio kelele.
Kama ifika finali.
Sio kelele. Nitakuja kugea 50,000.
50,000 hiyo nini hiyo?
Wewe tupate promotion ya kula kama watafika. Mwisho wao ni robo.
Dingi au ni
Mwisho wao ni robo. Yaani hapa ndio ushafika. Na ndio maana unasikia wanapiga kelele. Ndio mwisho wao mwaka wote. Sasa ukisema masuala ya finali au unahitaji Yanga Afrika kwenye finali huko na tayari ishaondoka.
Jamaa sio level zao hizo.
Sawa. Hakuna, nimekwambiaje? Level zao za kufika robo, na ndio utasikia wanaongea tumefika robo mara nyingi. Duniani hakuna, ni Tanzania peke yake mtu anajisifia kufika robo mara nyingi. Duniani hakuna zidi ya Tanzania. Historia ya mtu kufika robo mara nyingi duniani hamna. Unalikubali unalikataa?
Nilikubali.
Kwa hiyo utakuja kukuta kuna mashabiki wa Simba tu wanakuambia tumefika robo mara nyingi, lakini historia ya kufika robo mara nyingi duniani hakuna.
Anaweza
Au wewe nikuulize hivyo, duniani nani kafika robo mara nyingi? Ipo hiyo? Historia ipo?
ipo.
Nani? Kwa hiyo ndio historia ya mashabiki wa Simba tu kwa akili zao zilivyo. Ndio hivyo, ndio historia yao. Lakini duniani hakuna. Duniani watu wanazungumzia fainali, hata nusu fainali watu hawaizungumzii. Labda nikuseme duniani hata nusu fainali watu hawaizungumzii. Watu wanazungumzia fainali.
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na klabu ya Simba kuweza kuwaombea uraia wachezaji wao. Swali hilo kwako limekufikia vipi?
Ukiniambia tuliongelee masuala ya Simba kuwaombea uraia watu wao, naona kama viongozi wa Simba walikurupuka.
Kidogo kwamba
Viongozi wa Simba walikurupuka kuandika ile barua ya kuomba uraia wale wachezaji, kwa sababu Ahoua amezungumza hafikirii na wala haitotokea yeye kuomba uraia hapa.
Aliongea.
Lakini katika kaiangalia na klipu zipo. Sasa kaangalia mashabiki wao viongozi wa Simba wameandika barua lakini kwenda kumuombea. Sasa ndio utawaona hapo wana akili timamu au hawana. Hiyo utachambua wewe. Hiyo nimekugea kidogo maana sasa tuchambua, haina haja ya kuchambua. Na wakati mchezaji huko anakataa huku kiongozi anakuambia amepeleka barua anaomba uraia. Sasa wewe uliwahi kuona hiyo?
Alafu wa peke yake ndo kakataa.
Kaangalie sasa. Kwa hiyo sio huyo ndo aliohojiwa. Bado wengine wakihojiwa watakuja kuongea mengi. Kwa sababu watu wanajua kuna viongozi wanafanya vitu kwa kukurupuka.
Yeye nane.
So, kwa sababu ya kuandika nani wahamiaji kuandika kuomba uraia. Sawa. Kuomba uraia wamekuja kukurupuka baada ya Singida kuomba. Kwa hiyo maana Singida wasingeomba wao wasingefanyaje? Wasingeomba. Ndio uongozi wa kukurupuka. Yanga Afrika huwezi kukuta viongozi kama wa kukurupuka. Yaani huyu kafanya hivi na mimi nifanye. Yanga huwezi kukuta vitu kama hivyo.
Kuomba raia Simba amekurupuka.
Wamekurupuka. Kwa sababu wamekurupuka, mchezaji mmoja anakataa. Maana sio wamekurupuka. Maana yake mchezaji hajakwambia wewe kama anataka uraia, ila wewe umekurupuka na upepo. Hao ndio viongozi wanaongoza timu ndani ya ligi kuu ya Tanzania. Mtihani mkubwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sawa, tuzungumzie si mchezo wenu basi dhidi ya Kagera. Mchezo utakuwa design gani?
Mchezo wa Zidi Kagera utakuwa mgumu. Kwa sababu Kagera na Yanga wanavyochezaga mechi inakuwaga mechi mzuri na mechi inakuwaga ngumu sana. Na ndio maana nikakwambia mechi na Kagera sisi hatutaki mashabiki wa kwenda kulaumiana. Sisi hatutaki mashabiki wachambuzi. Sisi tunataka mashabiki wa kwenda uwanja wa KMC kwenda kuisupport timu. Basi ndio mashabiki hao tunawahitaji. Mashabiki hao wengine wa kuchambua chambua watachambua baadaye. Makocha watakuwa makocha baadaye. Mashabiki tunawataka sisi siku ya Jumamosi ni mashabiki wanaoenda uwanja wa KMC kuisupport timu tupate pointi 3.
Wakina Nasoro nini?
Mimi lazima niende uwanjani kwa sababu mimi naipenda timu yangu. Si ushaelewa? Na kama naipenda timu yangu haina sababu ya kukosa kwenda kuiangalia. Ni lazima niende kuiangalia timu yangu, ni support timu yangu.
Sasa nafikiri mchezo utakuwa ni mwepesi kiasi hicho.
Mchezo hautakuwa mwepesi, mchezo utakuwa mgumu, lakini tutashinda.
Mnajihakikishia mtashinda.
Tutashinda kwa sababu tuna quality ya wachezaji. Sawa, ndani ya Afrika Mashariki na Kati hakuna timu ya kufananisha na Yanga kwa quality ya wachezaji.
Wachezaji wakina nani hao? Wachezaji wakubwa kama wao.
Hivyo labda nikuulize kitu kidogo tu blaza wangu, tusije kuongea ushabiki, tuongelee mpira. Hivyo Pacome Zouzoua unamfananisha na nani kwenye timu zingine?
Ongea mpira. Mimi
Nitajie mchezaji mwenye quality kama Pacome Zouzoua kwenye timu zingine kama yupo. Na ndio maana unaona kila wakisajili huyu kama Pacome.
Pacome ni bora.
Si ushaelewa? Huyu kama Pacome. Ni maana yake wanamfananisha.
Wanamfananisha
Na ulisikia badilisha dogo waliongea mengi. Tunamchukua, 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 matokeo yake kimya.
kesi na juu.
Wamekuja sehemu nyingine sasa hivi. Sasa hivi wamekuja mpaka kwenye mitandao. Wanaongea Maxi Maxi, nakwambia nyingine. Maana hapa Pacome nilikuambia na uliona amenyamaza kimya. Nakugea tena hii, naanza kukugea mimi. Ukisikia Maxi kaondoka Tanzania, kaondoka Yanga Afrika. Ukisikia Maxi kaondoka Yanga Afrika kaenda Kongo kumwangalia mama yake. Nakwambia tena, ukimuona Maxi kaondoka Yanga Afrika, kaenda Kongo kumwangalia mama yake.
Sio ndo pili kaenda
Hakuna mchezaji Yanga watamuhitaji Simba wakamchukua. Ila Yanga akademia yao ni Simba.
kwamba
Yanga akademia yao ni Simba. Yanga anaangalia saizi mchezaji gani kashakuwa inabidi aje timu kubwa anachukuliwa.
kama umebeba chama.
Sio chama peke yake. Dirisha kubwa la usajili, yupo mchezaji wetu yupo pale na ana gari yetu anatembelea. Ikifika wakati atakuja. Hii kanayo. Na utakuja kuniambia tena kipenzi chao. Sisi tuna kawaida ya kuchukua vipenzi vyao.
Kipenzi chao kipi hicho?
Utakuja kuona sisi tuna kawaida kuchukua vipenzi vyao.
Huwa anayekuja ni upi wao?
Yupo kipenzi chao.
Mbele au nyuma?
Nimekuambia wakati utaendelea. Wao wanachokoza alafu mambo wafanyaje hawayawezi. Sisi mtu akitubipu sisi tunampigia. Si ushaelewa?
Shakuelewa.
Kwa hiyo halina shaka yoyote. Nimekuambia tena, umeniuliza swali kuhusu Max. Hizi kelele za mjini zikusukumbue. Ukisikia Max anaondoka Yanga, anakwenda Kongo kumwangalia mama yake.